Habari za saizi kidato cha kwanza, naitwa Bingwa Mtetezi. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Taifa School Bus. Tunaendelea na topic yetu ya algebra kwa kidato cha kwanza na leo tunaingia sehemu ya tatu, ambayo inasema expression involving fractions and bracket. Kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba expression ni kitu chochote ambacho hakina sawasawa. Kwa mfano nikisema 2x plus y, hii ni expression. Ikiwa na sawasawa inakuwa ni kitu kingine ambacho tunaita equation. Yeah, kwa hiyo expression ambayo ita involve fractions, yani kwa mfano hapa tukaandika labda ni 1 ya 5 y, hapa tukaandika 2 ya 3 x. Kwa tutaangalia vitu kama hivi, na kukiwa na brackets tunafanya nini? Yani tunaanza sasa kutumia kitu kinaitwa BODMAS, yani magazi juto, bracket open. Ehe, ukiona kuna bracket basi una open, alafu labda unakuja una divide, una multiply, unafanya addition au utafanya subtraction. Tuangalie example 1. Remove the bracket and then simplify. Kwa nini amesema neno la kwanza remove the bracket? Kwa sababu tunajua kwenye BODMAS ni bracket open. Bracket zifungue, yani mabano yafungue. Ehe. Alafu anasema simplify. Kwenye kusimplify either utafanya utadivide au utazidisha au utajumlisha au utatoa. Hiyo ndio maana yake, kwa sababu ni magazi juto. Kwa hapa magazi juto katika maswali yote ina apply. Sasa twende tuangalie kipengele A ambayo tutaandika hapa solution, tutaandika given. Tumepewa nini? Tumepewa 1 over 4 alafu 8b plus 12b minus b. Nitakachokifanya hapa cha kwanza kabisa nitafungua mabano. Nitafungua mabano kwa kufanya 1 out of 4, nitazidisha mara 8b, nitajumlisha ijumlisha 1 ya 4, nitazidisha mara 12b, nitatoa 1 ya 4 mara b. Hapa ndo nimefungua mabano. Sasa tutafanya kwamba tutazidisha, sawa? Kwa hiyo itakuwa ni 8b gawanya kwa 4 kujumlisha 12b gawanya kwa 4 kutoa b gawanya kwa 4. Kwa hiyo tunaweza hapa tukatafuta KDS kwamba KDS hapo ni 4, alafu ikawa ni 8b kujumlisha 12b kutoa pale kutoa b. Kwa hiyo huyu na huyu itakuwa 20b kutoa b gawanya kwa 4, mwisho wa siku inakuwa ni 19b chini ya 4. Kwa hili ndio jibu letu, 19b chini ya 4. Hii ilikuwa ni A. Twende B. B inasemaje? B inasema 1 ya 5 15 g plus 5 g. Kwa hiyo inakuwaje? Inakuwa ni 1 ya 5. Unafungua kwanza, unafungua mabano, inakuwa mara 15g kujumlisha 1 ya 5 mara 5g, ndivyo inavyokuwepo. Kwa hiyo baada ya kuzidisha sasa, unaweza ukagawanya moja kwa moja, kwa mfano kwa 5 moja, kwa 5 3, na hapa kwa 5 moja, kwa 5 moja. Kwa hapo ikawa ni 3g kujumlisha g ambayo inakuwa ni 4g. Kwa hiyo jibu lako linakuwa ni hivi. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi au ukafanya kwa njia. Sasa tuliangalia hilo, hili halina bracket. Kwa hiyo tuli simplify tu. 5t jumlisha 7t napata 12t gawanya kwa 9. Hapa kwa 3 4t kwa 3 ni 3. Kwa hiyo hii na hii inaisha. Kwa hiyo inakuwa ni 4t gawanya kwa 3. Swali letu linakuwa limerahisishwa hivyo. Kwa hiyo tuje D. D inasemaje? D inasema 17c kutoa 3c over 4. Ndicho ambacho kinakisema. Kwa hiyo 17c toa 3c ni sawa na 17 toa 3, inabaki 14c gawanya kwa 4. Kwa 2 7c, kwa 2 2.
Kwa hiyo mwisho hapo tu kwa inakuwa ni 7c gawanya kwa 2. Tuangalie E. E inasema h kutoa 1 gawanya kwa 3 jumlisha h plus 1, h minus 1 gawanya kwa 3 jumlisha h plus 1 gawanya kwa 2. Natafuta KDS hapo. KDS hapo ni 6, hapo itakuwa 2 h kutoa 1 kwa 6 gawanya kwa 3 2, 2 mabano h kutoa 1 plus 6 gawanya kwa 2 3, itakuwa 3 hapo ukizidisha itakuwa ni h kujumlisha 1. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba nilichokifanya nimetafuta KDS ili nipate kuzijumlisha vizuri. Kwa hiyo linaendelea itakuwa sawa sawa na 2h kutoa 1 kujumlisha 3h kujumlisha 1 gawanya kwa 6. Kwa hiyo inakuwa ni sawa sawa na nafungua hapa itakuwa ni 2h kutoa 2 kujumlisha 3h hapo kufungua plus 3 gawanya kwa 6. Kwa hiyo hapo itakuwa ni 2h jumlisha 3h, nitaziweka pamoja hizi, kutoa 2 jumlisha na hii 3. Machungwa nimeweka peke yake, yani hoho nimeziweka peke yake na namba za kawaida nimeziweka peke yake. Hapa nitagawanya kwa 6. Kwa hiyo itakuwa ni hii na hii inakuwa ni 5h kujumlisha 1, kwa sababu hii ni kama 3 toa 2 gawanya kwa 6. Kwa hiyo hili ndio jibu lake. Twende F. F inasemaje? F inasema b kutoa 2a gawanya kwa 4b kutoa b kujumlisha 3a gawanya kwa 20b. Kwa nitakachokifanya hapo nitatafuta KDS ambayo itakuwa sawa na 20b. Hapa KDS kati ya 4b na 20b ni 20b. Hapa itaingia mara ngapi? Mara 5. Nitaweka 5, nitazidisha kwa b kutoa 2a kutoa 20b gawanya kwa 20b ni 1, itakuwa ni 1 kuzidisha kwa ngapi? Kwa b kujumlisha 3a. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku itakuwa tutafungua bracket open, itakuwa 5b kutoa 10a 2 mara 2a mara 5 kutoa b kutoa 3a, kwa sababu hasi negative 1 na ukizidisha na positive 3a, hasi na chanya itatoa hasi, gawanya kwa 20b. Kwa hiyo hapa nitaangalia zinazofanana nitaziweka pamoja, ambazo hazifanani naziweka pembeni. Kwa hiyo huyu 5b unamtafuta na b mwenzake, itakuwa kutoa b, ameshaondoka hapa, kutoa hapo itakuwa ni 10a, mweke na a mwenzake, kutoa 3a gawanya kwa 20b. Nilichokifanya hapa nimeziweka zinazofanana pamoja. Kwa mfano huyu na huyu, 5b kutoa b inasema inatoa sawasawa na 4b. Alafu hii ni 10a kutoa 3a inakuwa hasi 13a gawanya kwa 20b. Ndivyo inavyokuwepo. Kwa hiyo nimewaweka pamoja wanaofanana na wanaotofautiana, alafu zote nigawanya kwa 20b. Hapo ndio itakuwa ndio jibu lako. Sasa tuingie part 2 ambayo inasema part 2 ya algebra, topic yetu ya algebra ambayo inasema equations with one unknown. Yani unakuwa na equation moja alafu kitu kimoja kinakuwa hakijulikani. Kwa mfano una equation 2x plus 1, maana yake unknown pale ni moja. Umeona bwana, hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo hebu anasema forming equations, namna ya kutengeneza equation. Equation tunaitengeneza vipi? Kwa sababu 2x plus 1 maana yake ni kwamba x ndo hajulikani. Na je, hii ni nini? Hii ni expression, tunataka iwe equation. Ili iwe equation tunafanyaje? Sikiliza maelezo, anasema forming equation, anasema an equation is a statement of equality. Anasema equation ni statement ya equality, ikiwa na maana ili uipate equation basi unatakiwa uwe na Alama ya usawa, ehe, uwe na sawa sawa. It connects two expressions with the equal sign, kwamba inaunganisha expression mbili kwa kutumia alama ya sawa sawa. Yaani kwa mfano 2x is equal to 16. One unknown hapa ni x na huku kuna namba nyingine ambayo ni 16. Kwa hiyo hii ni expression na hii expression zinaunganishwa na hii sawa sawa. Yaani ili utengeneze 2x is equal to 16 kama equation unahitaji sawa sawa. Hii sawa sawa inaunganisha expression hii na expression hii. Kwa nasema 2x is equal to 16 is an equation in which 2x is related to 16 by using the equal sign. Kama nilivyokuambia kwamba 2x inakuwa inahusiana na 16 kwa hii alama ya sawa sawa. Therefore an equation has two equal side. Kwa hiyo equation, ukisikia neno equation maana yake lina pande mbili ambazo ziko sawa, yaani upande huu wa kushoto ni sawa sawa na upande huu wa kulia. Sasa tuangalie step to be followed when forming equation from a statement. Unajua kuna maswali mengine unaelezewa maelezo, unapewa maelezo alafu kutoka kwenye maelezo hayo utengeneze equation. Unayafanya vipi? Hii ina maana gani? Kwa mfano unaambiwa umri wa baba ni mara 2.5 ya umri wa mtoto. Sasa unaambiwa kwa kutumia hayo maelezo tengeneza equation. Umeona? Ehe, sasa kutoka kwenye hayo maelezo unaweza ukaitengeneza equation. Kwa mfano nasema umri wa baba ni mara 2.5 ya umri wa mtoto, alafu naambiwa jumla labda ya umri wao ni miaka 70. Sasa namna ya kutengeneza equation kutoka kwenye hayo maelezo unafanyeje? Sasa step ya kwanza unaambiwa identify au understand what the question is asking for, that is identify the unknown. Cha kwanza kabisa unajua, unaambiwa ulielewe swali linasema vipi. Kwa mfano unaposema umri wa baba ni mara 2.5 ya umri wa mtoto, kwa hiyo inabidi ujue hapo kuna nani, kuna baba na kuna mtoto, nani atakuwa x, nani atakuwa y, inabidi wewe ndo ujaribu kufikiria. Kwa hiyo step ya kwanza ni kujua kuna nini na nini, kuwa understand hayo maelezo. Step 2, let the unknown be represented by a letter. Kwa mfano tumesema kwamba umri wa baba ni mara 2.5 wa umri wa mtoto, kwamba utajua utalet sasa. Kulet maana yake ni kufikiria kwamba x ndo umri wa baba na y ni umri wa mtoto. Step ya tatu uta formulate the equation using the condition. Kwa hiyo step ya tatu utatengeneza equation ambayo itaendana na maelezo. Tumesema umri wa baba ni mara 2.5 ya umri wa mtoto, alafu pia tumesema kwamba jumla ya umri wao, yani x jumlisha y ni sawasawa na 70, yani miaka 70. Kwa hiyo kutokea hapo unaweza ukaformulate the equation using the condition. Sasa kuna kitu kingine inabidi ukijue. Ni vizuri ukajua kurelate au yani kuhusianisha maneno ya Kiingereza na mathematical science. Mathematical science ni nini? Ni alama za kihisabati. Kwa mfano jumlisha, jumlisha ile unaweza ukatajiwa kwa neno la Kiingereza usijue, lakini kwa mfano kujumlisha, ukiambiwa addition maana yake ni kujumlisha, ukiambiwa sum of maana yake ni kujumlisha, ukiambiwa increased by maana yake ujumlishe, na greater by maana yake ujumlishe, plus maana yake ujumlishe, taller than maana yake ujumlishe, more than maana yake ujumlishe. Kwa ukiona haya maneno katika haya maswali ya maelezo maana yake ni kujumlisha. Kutoa itasemekana kama ni difference, au subtract ni kutoa, decreased by yani imepungua, less by imepungua kwa kiasi fulani itakuwa ni kutoa, minus ni kutoa, shorter by ni kutoa. Shorter by maana yake imepungua kwa kiasi fulani. Sasa tuangalie pia kwenye kuzidisha. Ukiona alama ya kuzidisha kama mathematical sign maana yake nini? Unaweza ukakutana na neno kwenye maelezo limeandikwa multiplication au limeandikwa times au limeandikwa product. Ehe, hii maana yake ni kuzidisha. Kugawanya inawezekana ukaambiwa division au divided. Sawa sawa inaweza ikawa equals, neno ukaliona equals, ukaliona neno is, Ukaliona neno given, ukaliona neno result is, maana yake ni sawa sawa. Sasa tuangalie mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza unasema nini? Mfano wa kwanza unasema a number is such that when is doubled and 8 is added to it, the result is the same as, maana yake ni sawa sawa, as multiplying the number by 3 and subtracting 7. Yani anachosema kwamba a number is such that number iko hivi, ikiwa itakuwa double, itazidishwa mara mbili na 8 ikajumlishwa katika hiyo namba, jibu lake litakuwa the result is, hii neno the result is, umeona maana yake sawa sawa, is the same, the result, jibu litakuwa sawa sawa na kuichukua hiyo namba ukaizidisha kwa 3 na ukatoa 7. Kwa maana kuna side mbili ya kushoto na kulia. Sasa tuziandike na tuitengeneze hiyo equation kutoka kwenye hii statement, kwa sababu hii ndio statement yenyewe, haya ndio maelezo yenyewe. Tuitengeneze hiyo equation. Sawa, naandika solution given. Sasa mimi nimepewa maelezo mbalimbali. Nitakachokisema cha kwanza nitasema let the unknown number be x. Tufanye hiyo unknown number ni x. Sasa hapa tufanye hivi kwamba kuna maelezo mawili hapa. Anasema a number is such that when a number is doubled. Umeona? Alafu baadaye anasema multiplying the number by 3. Sasa tuandike hivi kwamba kurahisisha swali nitasema when x is doubled the number is 2x. When x is multiplied by 3, the number is 3x. Hiyo ndo maana yake. Sasa tupange hiyo equation. Anasema a number is such that when is doubled, hii namba ikiwa doubled and 8 is added, na 8 ikajumlishwa, the result is sawa sawa the same as multiplying the number by 3, namba ikiwa multiplied by 3 inakuwa hivi, and subtracting 7. Kwa umeona hii ndio equation yako kwamba namba ikizidishwa mara mbili ikajumlishwa na 8, jibu ni sawa sawa hiyo namba izidishwe mara 3 utoe na 7. Tuangalie example 2. The difference between 123 and another number is 150. Form the equation. Eh? Yeah, kwa hiyo maswali yote form, labda niandike hapa. Form the equations from the statement, the following statement. Yani tengeneza equation kutoka kwenye statement zifuatazo. Yeah, kwa hiyo anasema taandika hapa solution given. Cha kwanza anasema tofauti kati ya 123 na namba nyingine, the difference between 123 and another number is 150. Tafuta hiyo namba. Kwa hiyo tutasema, sio tafuta hiyo namba, form the equation. Kwa hiyo nitasema let the unknown number be, sasa hivi labda tuite y. Sasa hiyo namba nasema the difference between 123, kwa hiyo 123 kutoa, kwa sababu amesema ni the difference. Ukiangalia hata kule tulisema the difference inakuwa maana yake kutoa. The difference 123 kutoa y Is equal to 150. Kwa hiyo hilo ndo equation yako tayari umeshaitengeneza. Hii Roman 1. Twende Roman 2. Roman 2 anasema when a certain number is increased by 15, the result is, kama kawaida nitasema let the unknown number be z sasa hivi, sio? When a certain number is increased by 5, kwa hiyo tuseme kwamba z plus 5 is equal to the result is, manake hii the result manake ni equal sign kama tulivyosema, the result is 8a. Swali lako linakuwa limeisha. Ehe, kipengele cha mwisho, when the sum of n and n plus 3, sasa hivi ameisha tupa unknown, is multiplied by 5. Ha, kwa anasema hiyo n ukijumlisha na n plus 3 alafu ukazidisha kwa 5, ehe, anasema the result is, maana yake hii ni sawa sawa, is half the product of the two numbers. Aha, jibu lake ni sasa na nusu ukazidisha na product ya hizi namba. Product maana yake ni kuzidisha, maana yake uzidishe hiyo n na n plus 3. Haya, tuipange vizuri, inakuwa n kujumlisha n plus 3 kuzidisha kwa 5 sawa sawa na n over 2 hapo n plus 3. Hii na hii tujumlishe inakuwa ni 2n kujumlisha 3, alafu hapa inakuwa nje 5 inazidishwa sawa sawa na n over 2 hapo n plus 3. Kwa hiyo hili ndio linakuwa, hii ndio inakuwa equation yako ambayo umeiform kutoka kwenye statement. Kwa hiyo unaweza kuona kutengeneza equation kutoka kwenye statement ni rahisi ikiwa utajua tu kwamba hii maana yake nini. The result is maana yake sawa sawa na maneno hayo mengine mbalimbali ambayo nimekuwekea hapa, kwa sababu kama hili neno product umeliona limetokea hapa kwamba the product, na hii pia is multiplied, umeona multiplication, ehe, umeona. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya hivi, na kusisitiza tu, endelea kusubscribe na kutucheki kupitia YouTube na uweke alama ya kengele ili tukipost kitu kipya uweze kuwa unakipata mara moja. Asanteni sana.